Kuelekea katika mchezo huo, tumepokea maelekezo, tumepokea barua kutoka shirikisho la kandanda nchini kutoka shirikisho la kandanda barani Afrika CAF la kutupa adhabu Simba Sports Club ya kutoingiza mashabiki katika mchezo wetu dhidi ya Gaborone United. Taarifa hizi zimezungumzwa kwa muda mrefu, lakini hii leo niko hapa kuwathibitishia waandishi wa habari na kuwatangazia wanasimba ya kwamba mechi yetu dhidi ya Gaborone United mashabiki hawataruhusiwa kuingia uwanjani, ikiwa ni kuitumikia adhabu ambayo tumepewa na CAF. Nakumbuka vyema msimu uliomalizika wa mashindano ya kimataifa tulipata adhabu ama tulipewa adhabu ya kufungiwa mashabiki wasiingie uwanjani kwenye mechi yetu dhidi ya Constantine, na hii ni baada ya kutokea vurugu kwenye mechi yetu dhidi ya Sfaxien, na CAF waliweka wazi kwamba tumefungiwa mechi moja dhidi ya Constantine, lakini endapo kosa hilo likijirudia tena ndani ya kipindi cha miezi 12 tutafungiwa tena mechi nyingine. Kwa hiyo tulikuwa tumefungiwa mechi 2-1. Adhabu ya kwanza ilikuwa ni kutoingiza mashabiki kwenye mechi ya Constantine, lakini endapo tungerudia kosa jingine kama lile tungefungiwa tena mechi inayofuata. Bahati mbaya, baada ya kuitumikia adhabu ile dhidi ya Constantine, mechi iliyofuata dhidi ya Al Masry tukafanya tena kosa jingine, na hivyo adhabu yake imekuja kutoka sasa, na adhabu hiyo tutakosa mashabiki katika mechi yetu dhidi ya Gaborone United. Nini kilifanyika ama nini kilitokea katika mchezo ule dhidi ya Al Masry? Yuko shabiki mmoja aliingia uwanjani wakati mechi inaendelea, lakini vile vile majukwaani tuliwasha zile smoke bombs, wote tunazifahamu, nyekundu fulani zile huwa tunaziwasha mechi zinapokuwa zinaendelea. Makosa hayo mawili yametuweka matatizoni na tumepewa adhabu ya kutoingiza mashabiki katika mchezo wetu dhidi ya Gaborone United.